Na baadhi ya wakazi wa Turkana wanalalamika kwamba chakula cha msaada kilicholetwa na gavana wa Nairobi kupitia Sonko Rescue Team hakijawafikia mashinani. Wakazi hao wanadai kwamba mabwanyenye waligawana chakula hicho huku kingine kikiishia madukani kuuzwa.
Wakazi wa kaunti ya Turkana wamelalamika kwa kudai kuwa viongozi wao wameviuza vyakula vya msaada vilivyoletwa na gavana wa Nairobi Mike Sonko Turkana kwa lengo la kunufaisha walioathirika kwa njaa.
Tunataka haki itendeke kwa wananchi, kwa sababu chakula ambayo ilikuwa ya msaada ambayo ililetwa na Sonko kwa kweli haijafikia wananchi wa Turkana isipokuwa unga peke yake.
Wiki mbili zilizopita, baada ya ripoti kuwa watu wawili wamekufa njaa Turkana eneo la Lodokete Ng'ol wadi ya Kerio, gavana wa Nairobi Mike Sonko alileta shehena ya chakula iliyojumuisha malori 8 yaliyobeba unga wa ugali, kabeji, mchele, mafuta ya kupikia na maji ya chupa, chakula ambacho kilikabidhiwa maafisa wa serikali ya kaunti ili wakisambaze kwa waathiriwa. Wakazi wanadai baadhi ya viongozi waliingiza vyakula hivyo kwa magari yao ya kibinafsi na kuyapeleka makwao. Waziri wa shughuli ya majanga kaunti ya Turkana Esther Lokoi alikataa kutoa maelezo kwa kamera kuhusu madai hayo, lakini akakiri kuwa wawakilishi wadi pamoja na baadhi ya wabunge walijishughulisha na kugawa vyakula hivyo.
Najua hiyo duka, najua hiyo maziwa ile Mike Sonko alileta, oranges pia ile zililetwa zikaingishwa nyasi. So that's why we are telling those leaders, shame on you.
Sasa wakazi wa maeneo mbalimbali ya Turkana bado wanahangaika, wakiwemo wazee wakongwe na watoto wadogo, na wanapendekeza ombi hili kwa wahisani.
Sasa tunasema kila mtu ambaye atakuja na chakula ama kitu yote ya msaada, kuja wewe na mkono yako uende ugawe. Wachia kusema tunawachia kaunti au tunawachia viongozi ati wasea mitaa ati chief, wachia na hao watu. Wewe kuja wewe mwenyewe ugawe.
Nikiripotia runinga ya Citizen nikiwa kaunti ya Turkana, mimi ni Cheboit.